Kopa.
Naam.
Heshima yako.
Niitikieje? Maana uniambia heshima yako
Shikamoo bana.
marahaba.
Bana, tumeona tuje tupige story kidogo, tuongee kuhusiana na mambo ya hapa na pale machache kidogo kuhusiana na tasnia ya muziki wa taarabu na vyote ambavyo vinaendelea kwenye taarabu.
Aha.
Khadija Kopa, kwanza tuanze kwanza, ulipokeaje issue ya Zuchu kwenda WCB?
Nimepokea vizuri kwa sababu Zuchu WCB kwa muda mrefu kabla hajasainiwa, alimpeleka pale akafanywa interview, Diamond akampokea, kwa hiyo akawa anakwenda tu kabla hajasainiwa.
Kwa hiyo kwamba taarifa sawa, alikuwa anaenda, lakini uliwahi kutegemea labda atakuwa signed kabisa na atakuwa one of the member WCB?
Kwa sababu nilipompeleka kufanya interview Diamond akasema anafaa, lakini sasa huwezi kutegemea kama ndo ataweza kusainiwa na nini. Lakini alikuwa anakwenda akirudi, anakwenda akirudi, hatukujua kama wataweza kumsaini, lakini alisema anafaa, mwache mama hapa tuwe naye kwanza, azoee mazingira ya hapa, azoee na mimi nimzoee, nimtizame tabia zake na mambo yake. Kwa hiyo akakaa pale muda mrefu kama miaka 4 hivi na nusu kidogo. Kama hivyo.
Okay. Na tumeona mmefanya kazi na binti yako na kazi ambayo imeenda viral sana kwenye YouTube. Sasa hivi ina almost views 400,000 nenda 500,000 ya nyimbo yako na Zuchu. Labda idea ya kwanza ilianzia wapi na nini kilikuwa behind?
Wakati anataka kulaunch nyimbo zake, Diamond aliniita kule studio akasema, njoo mama, mimi nahisi kama siku ya kulaunch Zuhura mkitoa nyimbo wewe na yeye itakuwa kama ni kitu kizuri. Itakuwa tumetoa surprise moja kali sana. Kwa hiyo ile nyimbo idea ilikuwa hata haipo. Kwa hiyo akaja Mbosso, yeye Diamond mwenyewe na mimi nikakuweko pale Lavalava. Tukasema basi tutengeneze nyimbo hata kama mduara. Alikuweko Moko, tukamwambia Moko basi tengeneza beat moja ya kali. Alafu kile tujue kila mtu akiwa na mawazo atatoa tutengeneze nyimbo. Kwa mawazo yetu kila mtu akatoa kipande, akatoa huyu kipande, Simba, Mbosso, mimi, Lavalava. Tukaunganisha vile vipande tukarekodi. Tukakesha mpaka asubuhi, tukawa hatujaimaliza ile nyimbo. Ile siku ya kulaunch tuliimba nyimbo kipande tu, kama wewe uliona, hatukuimalizia. Baada ya kumaliza kulaunch pale ndo tukaenda usiku ile ule kwenda kuimalizia ili asubuhi yake ianze kutoka. Kwa hiyo tulitengeneza ile nyimbo tu ghafla studio siku moja tu.
Sawa, na nikurudishe nyuma kidogo. Zuchu ni mwaka gani uligundua na kipaji cha kuimba?
Tangu mdogo, tangu miaka 6, watoto wangu mimi takriban wote tangu wadogo wako wana vipaji. Kwa hiyo tangu mdogo, tangu miaka 6, lakini mimi huwa akiwa mtoto akiwa mdogo huwa sipendi awe anaimba imba, napenda ashughulikie shule zaidi. Kwa hiyo na yeye mwenyewe alikuwa na bidii kwenye shule, kwa hiyo nikampeleka private school akasoma. Baada hapo nikampeleka India akaenda akasoma miaka 3. Alivyorudi akasema, mimi bwana mama nataka kuimba kabla sijaenda kuchukua degree. Nataka niimbe nikitoka alafu baadaye nitachukua na degree. Akasema lakini kuimba nani, wakati ule ilipokuja mashindano ya Techno akaingia akapata nafasi ya 5 bora za Tanzania, akaenda pamoja na Nandy kule. Bahati mbaya kule akatokea mtu kama wa 9, akarudi. Alivyorudi kuna baadhi ya lebo alimuita kutaka kumsaini. Lakini sasa uzuri wa mtu mwenyewe kasoma na amesomea mambo ya business, akaona kama zile lebo nani mikataba yao kwa upande wake akaona hairidhishi. Kwa hiyo akaamua kuacha mikataba ile. Kwa hiyo mimi akaniambia, mama, mimi kama unataka mimi Hasani, mimi nataka niimbe lakini nataka unipeleke kwa Diamond. Kwa kuwa namjua binti yangu ni mwimbaji mzuri na kwa sababu nyimbo nyingi zile unazoona kaziimba pale nyingi alikuwa ameanza kuzitengeneza mwenyewe, akawa anaingia ingia studio, anakwenda studio ya huku ya huku mwenyewe anaimba, anarekodi, anazieka na nini. Hiyo nikamwambia basi iko siku nitakupeleka. Siku hiyo kama bahati nikamchukua nikampeleka. Diamond akaniambia, mama mwache kwanza tumfanyie interview kwa sababu mimi anajua kuimba. Nikamwambia anaelekea. Sasa kama we mwenyewe utaona anakufaa okay, kama hakufai basi. Maanake akasema mimi nataka mtu ambaye anajua kuimba na anajua kutunga, sitaki mtu mwimbaji wa kutungiwa. Nikamwambia yeye mwenyewe pia anatunga na akiwepo hapa atapata uzoefu zaidi. Basi akasema ngoja basi nimfanyie interview. Basi nikamwacha kule. Baada ya kufanya interview baadaye Diamond akanipigia akaniambia mama anafahamu binti yako ana talent, kwa hiyo anafaa, kwa hiyo mwache awepo hapa. Nikamwambia sawa.
Na umeenda vizuri sana hapo. Labda kwa alipo sasa hivi Zuchu, unaona labda miaka 5 mbele, twende labda 2025, unahisi Zuchu tutamwona wapi sasa? Sawa, kashaingia WCB, hasa tumpe muda labda miaka 5 mbele. Unafikiri Zuchu atakuwa wapi?
Atakuwa mbali kama Mwenyezi Mungu atamjalia hivi hivi, atakuwa mbali kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo kila kitu. Hatuwezi kujua, Mungu ndo anaipanga kila kitu, lakini kwa baraka zake na uwezo wake na kipaji alichokuwa nacho, inshallah Mungu ampe maisha marefu yenye afya na bado akiwa anaendelea hivi hivi atakuwa mbali zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe pia sasa hivi yuko mbali zaidi. Usione zile nyimbo tu zile alizotoa mwanzo tu, ana nyimbo nyingi nzuri nzuri zaidi za design tofauti. Kwa hiyo nadhani nahisi ataenda mbali zaidi.
Tunafurahi kusikia hilo pia. Tuje kwenye taarab. Unafikiri kwa nini media nyingi sana Tanzania hazipi promo mziki wa taarab kama zamani?
Hata sijui kwa sababu gani. Nadhani nashukuru wewe tofauti na watangazaji wengine. Ana mtangazaji anakuambia mbona taarabu yenu imeshuka, hawaoni kama media nyingi hazipi promo taarabu. Lakini nashukuru wewe umeona kama media nyingi hazipi promo taarabu zaidi. Sijui kwa sababu gani. Nahisi labda wanahisi Bongo Flava ndo muziki wao zaidi, lakini media nyingi haziipi promo taarab zaidi. Afadhali sasa hivi baadhi ya media kama Wasafi na Times kidogo mambo yamekuwa mazuri zaidi, lakini media nyingine inaweza kuwa kwa wiki kuna kipindi kimoja tena kina madakika. Kwa hiyo alafu mziki wa taarab haurun katika vipindi mbalimbali, hauendi kwenye kutwa nzima yale. Kuna kipindi hichi labda ipigwe japo nyimbo ya taarab, hamna, zinakwenda Bongo Flava zaidi.
Kwa hili tatizo ambalo umelizungumzia kwamba nilivyokuelewa kwamba kuna idadi ya vipindi vichache sana vya taarab, hujawahi labda kukaa chini ukasema ngoja hivi niandae kipindi cha taarab nipeleke TV kwa uwezo wangu, najua nikipeleka media kitapokelewa na washabiki watapenda, labda ili kukuza na kuendeleza muziki wa taarab.
Sasa mimi mwimbaji nikianza mambo hayo nadhani naweza nikapoteza hata posti yangu hii ya uimbaji. Lakini nahisi labda pengine umaskini wa watu wa taarab, kwa sababu watu wa taarab kidogo kifedha wao wako chini. Watu wa Bongo Flava wengi wao wana watu ambao wanawakamata mkono, kwa hiyo wanatumia fedha, na jambo lolote asikwambie mtu, fedha ni muhimu sana kwa mambo ya promotion na vitu vingine vingine. Na hisi sisi kama tungekuwa tuko vizuri kifedha, hata kama media nyingine hazishiki shiki ile, lakini ungeonekana mziki kwa nguvu yetu, na tungeandaa matamasha mbalimbali na vitu mbalimbali. Lakini nadhani bado hatujapata mtu wa kutukamata mkono wa kuweza kuisaidia hii tasnia isimame zaidi ya.
Khadija Kopa ni mkongwe sana kwenye muziki wa taarab, na ukiongelea muziki wa Tanzania kwa ujumla, kwenye ukichukua miziki yote ya Bongo Flava, Hip Hop na taarab, ukiwachukua wale wakongwe, Khadija Kopa lazima awepo. Hivi unaweza kutuambia Planta Media ni kipindi gani na mwaka gani uliamua kuingia rasmi kwenye muziki kabla tujakuona yeye? Maana mimi namjua Khadija Kopa leo, lakini miaka hiyo nyuma sijui ilikuwaje. Tuambie kidogo kwa marefu zaidi.
Mimi nimeanza muziki tangu mdogo sana, tangu niko shule. Nilikuwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo nilikuwa na kwenye vikundi vya ngoma na vikundi vya kwaya. Nilikuwa nikiwaimbia viongozi, marais, takriban marais wa Zanzibar wote wananijua, sababu nilikuwa na perform sana kwenye function hizi za viongozi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mimi hapa nataka kufanya miaka 30 ya tangu nimeanza kuimba, lakini hata miaka 30 tangu nimeanza kuimba ni kidogo sana. Ila labda miaka 30 tangu nimeanza kuingia kwenye hizi group ambazo zinaanza kujulikana. Kwa mimi nimeanza kuimba tangu yuko mdogo mdogo sana. Lakini kuimba rasmi ni kwenye klabu za taarabu na nini nimeanza 1990 Zanzibar kwenye kikundi cha Culture Musical Club.
Na Zamani mziki wa taarab ulikuwa ukienda unaenda na vijembe vijembe na nini na nini, ukawa unafanyaga. Ulivyojuaga kile kitu ndo ulihisi ile ndo njia ya kutoboa kwenye taarab?
Oh, hamna. Unajua muziki wa taarabu uko kila aina. Kuna wa vijembe, kuna mapenzi makali, kuna mapenzi ya kawaida, mapenzi baridi wanasema, kuna mambo ya Mungu, nyimbo za mambo ya Mungu. Oh, mimi tangu nimeanza kuimba nyimbo za mapenzi mapenzi, lakini mapenzi ya makali makali na mipasho mipasho. Sasa watunzi wangu wakaniambia, wewe bwana umeelekea kwenye nyimbo hizi sana. Ila mimi mwenyewe hasa ni mpenzi sana wa nyimbo za mapenzi zile line line. Lakini sasa watu zile, bwana imba nyimbo hizi, nyimbo hizi tu, unajua na mtu unajitazama kule unakoelekea. Ukiona hii ndio washabiki wangu wanapenda hivi zaidi, kwa ndio maana nikaendelea na kunanilia muziki huu zaidi.
Hivi nyuma ya makubaliano ya kikazi, labda kwa sababu Diamond sasa hivi anamiliki mtoto wako kikazi, nyuma ya uhusiano huu labda kuna undugu ambao uko kati yako na Diamond?
Sina undugu, kulikuwa tuna umama tu wa kawaida. Mwenyewe alikuwa ananipenda sana Diamond. Alikuwa ananiambia, mama, mimi kuimba kwangu hasa nilianzia kuimba kwa sababu ya mwanao, nilikuwa nampenda sana, mashabiki wangu mkubwa. Kwa hiyo mimi kuimba kwangu, anasema Diamond, nilianzia kujifundisha kwa nyimbo Nipepee ya marehemu Omari. Ndio mwanzo wangu wa kwanza kujifundisha. Kwa hiyo nahisi ile imani yake ikajengeka sana kwangu mimi. Kwa alikuwa anampenda sana marehemu Omari. Kwa hiyo akawa mara nyingi akawa na tangu alivyoanza kujulikana akiwa na vitu vyake, functions zake, ananiita. Ananiambia, mama, mimi napenda sana nyimbo zako. Napenda sana nyimbo za marehemu Omari. Kwa hiyo tulikuwa na umama ule wa mahusiano kama msanii na msanii.
Labda ushai kufikiria kuandaa kikundi cha taarab kwa kipindi hiki?
Mimi ninacho kikundi kinaitwa Ogopa Kopa. Ukiniona na perform kwenye mastage na nini, nakuwa na perform na group yangu hiyo.
Anzishe mwaka gani labda?
Ilikuwa mwaka gani una? 2014 mwezi wa 7.
7. Na sasa hivi alafu pia tukiangalia kwenye, tunaona nyimbo zako kadhaa zimepostiwa kwenye YouTube channel za watu wengine, hatujuagi shida nini. Una nyimbo nyingi, tukitafuta kwenye YouTube tunaona zimepostiwa lakini kwenye YouTube nyingine. Sasa sijui hapo kuna shida gani.
Hiyo yote ndio utaratibu wetu wa Tanzania, si unajua. Mimi ninayo YouTube yangu ambayo ina mtu anaisimamia. Lakini sielewi nini, kwa sababu unajua watu tena Tanzania, kwa sababu hatuna utaratibu mzuri. Kwa hiyo kila mtu anaweza kutumia haki ya mtu kwa ajili ya
Na kuna nyimbo nimesahau jina, nafikiri ni na Marijani Rajab kama nitakuwa sikosei. Ina views kama 300,000 hivi. Haipo kwenye YouTube channel yako, ipo tu ya mtu mwingine, sio imeandikwa si tune nini, sikuwa makini sana. Labda ndio hiyo account yako.
Ndio, sidhani, sijui, manake sina hakika kusema kweli.
Unafikiri wakati unasikia Mzee Yusuf anarudi kwenye taarab, unafikiri itasaidia chochote kukuza au kuongeza thamani ya taarab Tanzania?
Mimi sijasikia kama Mzee Yusuf anarudi kwenye taarabu.
Ni skendo ambazo zinaendelea actually. The time wewe ulivyosikia hizo skendo kwenye mitandao huko, labda sema hii bana, hii haitowezekana.
Ni skendo tu kwa kusema kweli, sidhani kama Mzee Yusuf anaweza kurudi kwenye muziki. Muziki huu sidhani. Lakini kama nilivyokuambia, kusaidia muziki huu ni pesa na kuwa na watu wenye msaada pamoja na media. Sababu mimi group yangu sifanyi kama vile alivyokuwa akifanya Mzee Jahazi, kwa anaandaa mashow mbalimbali nini. Mimi group yangu nakodiwa, naenda na group naimba, nakodiwa, naenda na group naimba, siandai mashow na kwa kukodiwa nakodiwa sana. Kwenda Mombasa, kwenda wapi wapi, ndio hivyo. Kwa hiyo nadhani kurudi kwa muziki huo ni watu kuingiza pesa katika muziki huu. Muziki huu watu wakiingiza pesa utarudi tu. Sababu muziki wa taarabu ni bado mzuri na unapendwa mpaka leo. Ila sisi wasanii wa taarabu ndio tumekata tamaa. Wasanii wamekata tamaa, matokeo yake wanaenda kupiga muziki huu Baa kiingilio bia. Hiyo tena imezidi kupoteza ya.
Siku nilipita maeneo ya Mwananyamala nikakuta kituo pale kinaitwa Khadija Kopa. Sijui kama ushakupita maeneo yale.
Mimi nilikuwa nikikaa kule kule Mwananyamala. Kuna Mwananyamala kwa Kopa kwa zamani kule mbele, lakini mimi nilikuwa nakaa hapa katikati karibu na sokoni pia napo pakaitwa kwa Kopa kwa Kopa kwa sababu mimi nilikuwa nakaa pale.
Unajua, naweza kusema ni mmoja wa wasanii wachache ambao wamepewa thamani na Watanzania hadi mkapewa kituo like kama hicho, kinazidi kuongeza thamani ya ukubwa wako. Wewe ni mtu mkubwa sana, Watanzania wanakupenda. Ulishawahi kufikiria labda kufanya kitu kurudisha thamani kwa Watanzania, labda chochote kile ambacho mimi watu wananipenda, wananielewa, wamenifanya nifike hapa, nisomeshe wanangu nje, nizidi kuwepo na nini? Uliwahi kufikiria kufanya returning back chochote kwa Watanzania?
Ndio hivyo nataka nifanye miaka yangu 30 tangu nimeanza hii kazi ili Watanzania wanione jinsi nilikotokezea mpaka hapa nilipofikia, mafanikio yangu. Kwa kusema kweli mafanikio sio kama sijapata mafanikio. Mafanikio nimepata sana kwa kazi yangu hii, lakini sema familia na watoto, na ukiwa peke yako unasomesha na nini, na kama hivyo unajua mtoto kumsomesha mpaka nje ya nchi. Kwa kazi hii hii ya muziki siwezi kufanya, sina kazi nyingine wala sina msaidizi wao. Kwa hiyo nadhani pesa nyingi nimemaliza kwa ajili ya watoto wangu. Lakini kama ningelikuwa nimesema nijijenge, nadhani hata nyumba ya ghorofa ningekuwa nishakuwa nayo. Lakini sasa nimejenga zaidi kwa kuwasomesha wale ambao walipenda kusoma. Maana ninayo Zuhura na mtoto wa marehemu Omari wa kike na vile vile wote walikuwa wanasoma, na sasa hivi naendeleza nawaendeleza na hawa wajukuu zangu wanasoma nao pia private school. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini thamani yangu nataka niwarudishie Watanzania miaka 30 hiyo ambayo nataka kufanya wakati ule marehemu Ruge alipokuwa hai. Lakini bahati mbaya marehemu Ruge akafariki, na sasa hivi nimekuwa na mpangilio mwingine, tumezungumza na Diamond ili tuandae hichi kitu, lakini ndio bahati mbaya imeingia mambo ya corona. Kwa hiyo tunasubiri hili janga Mwenyezi Mungu aliepushe mbali, likimalizika nadhani mambo mengine yatafuata baadaye.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa kipindi hiki ambacho Tanzania na haha na dunia nzima kuhusiana na janga la corona, kwa upande wako limeathiri, ilibidi uandae show lakini imefeli kwa sababu ya corona, si ndio? Au kuna kingine ambacho labda kimetokea kimeathiri kwa sababu ya corona kwenye muziki wako?
Tumeathirika sana kwa sababu unajua sasa hivi hatufanyi kazi, tuko nyumbani tu. Kama mimi sitoki siendi popote kwa sababu sina kazi nyingine. Kazi yangu mimi ni muziki, na nilikuwa nishakodiwa sehemu mbalimbali. Ilikuwa bado watu kutuma pesa na kwenda kufanya kazi, lakini bahati mbaya ilipoingia matatizo haya ndio tumekaa tumeathirika sana. Tumekuwa hatuna hela, hela ya shida. Unajua ndio hivyo tumeathirika sana sana sana.
Show ambayo unaenda kuandaa ya miaka 30 ya Khadija Kopa, si ndio? Itafanyika wapi? Labda umepanga au itakuwaje? Kiingilio kinakuwaje na utaratibu mwingine?
Mipangilio ndio hivyo haikuwahi kumalizika, hatukuwahi kukaa na tukaona madamu ishaingia mambo ya corona hatuwezi kufanya chochote, kwanza tukae tutulie mpaka tutakapokuwa tayari tutajulisha tunafanyaje, itafanyika wapi na mipangilio yake itakuwa wapi.
Kitu gani ambacho hukipendi Khadija Kopa kwenye tasnia ya muziki kwa sasa kwa wasanii? Yaani labda kuna tabia wasanii wanazifanya zinakuchukiza, hii bana, hii mbaya, hii sio nzuri. Kipi labda ambacho unaweza kutuambia?
Kwa wasanii wa taarabu si? Mimi sipendi tabia ya kutokupendana. Wasanii wengi hawapendani, na hasa wa taarabu hawapendani kabisa, hawaungani mkono, hawapeani kampani. Yaani hicho kitu hakileti picha nzuri kwa wasanii. Kwa hiyo mimi sipendi. Ushirikiano ndio kitu kikubwa sana, sababu tunataka hizi tasnia zetu tuzisimamishe, tupate wasanii wengi ambao wanaweza kutuwakilisha sehemu nyingi nje ya nchi, kitaifa na kimataifa zaidi. Kwa hiyo tukiwa na ushirikiano mkubwa tunaweza tukafika mbali zaidi, kwa sababu Watanzania kuna vipaji.
Fikiri pia msiba wa marehemu Ruge uliathiri career yako ya taarab au sanaa yako kwa ujumla?
Nilirudi nyuma kidogo kwa sababu ndo marehemu Ruge tulikuwa tumeshaamua kupanga miaka 30 ile, na alikuwa siku hiyo mwenyewe alikusudia siku nitofanya show ya miaka 30 anifungulie na brand yangu mimi mwenyewe ambayo nitakuwa naishughulikia, lakini ndo Haikuwa. Kwa hiyo nimerudi nyuma. Maana pengine ningekuwa na brand yangu inaendelea sasa hivi na biashara yangu ambayo imenishika naendelea. Pengine ningekuwa mtu mwingine, ningekuwa mwimbaji mwenye uwezo pengine.
Khadija Kopa, umekuwa ni mtu mkubwa sana kama nilivyosema before, wananchi wanakupenda, Tanzania wanakupenda, watu wanakufuatilia na tunazidi kushangaa kwa nini kwenye game una sustain haushuki. Sija kusikia bana Khadija amefulia, Khadija akashuka, akadrop, hatuja kusikia, always unazidi kupanda. Nini siri ya maisha yako kwenye mziki? Labda kwa nini wewe unazidi kuwa juu siku zote tangu sisi tunakufahamu, mimi tangu nakuwa yani mpaka hapa na kwa mwandishi wa habari mpaka leo na sijawahi kusikia kama umeshuka.
Mimi mwenyewe pia najithamini alafu najiamini. Kujiamini ni kitu kikubwa sana. Najithamini na najiamini, na alafu wakati mwingine natumia pesa zangu mwenyewe binafsi kwa ajili ya kujitengeneza. Hicho ndicho kinachonisaidia. Wasanii wengi hawapendi kutumia pesa zao kwa ajili ya kutengeneza. Nafikiria atatokezea mtu kwa wakati huu amtengeneze. Wasanii wengi wa taarabu wamezoea viongozi wa bendi ndio wasimamie, wao watengeneze nyimbo, waingie studio, watangazwe, wafanywe promotion. Hii ndio iliyofanya wasanii wengi wa taarabu wakawa hawako juu mpaka leo. Hasa mimi nilikuwa sikutegemea hivyo. Mimi baada ya kuni TOT na Captain Komba pamoja na TOT wenyewe, baada ya kunitangaza, wakanipa nafasi, wakanisimamisha, nikaanza kusimama kwa miguu yangu, kujitahidi kutengeneza nyimbo zangu, nikatoa pesa zangu, nikafanya hichi na hichi. Hicho ndio kilichonijenga. Lakini wasanii wengi wanakamatwa, wanasimama, wanajulikana, lakini wakipata pesa hawezi kujitengeneza. Anamsubiri atengenezewe shairi, apelekwe studio, atangazwe, afanywe promotion. Hilo ndio jambo kubwa sana lililofanya wasanii wengi wakaanguka. Sasa mimi nasimama kwa miguu yangu mara nyingi. Kwa hiyo kusimama kwa miguu yangu na jitihada zangu, ndio maana wasanii wengi wananiona na kuniita kunishirikisha kwenye kazi zao na nini, na ndio maana unaona bado mpaka leo bado nipo juu.
Kuna nyimbo umefanya katikati hapa na Bright, ulikuwa na kina Kalen, ni one of best project ambazo uliwahi kufanya 2019, 2020. Labda story behind before ile nyimbo ilikuwaje?
Nani Bright tu alinipigia simu, mama, na nyimbo yangu nataka the studio kanisaidia. Nikamwambia sawa. Nikaenda studio nikaingiza, basi. Na siku akaniambia mama, tunataka tukafanye video, tukafanya video. Haina, hakuna story yoyote, maana nyimbo kama zile mimi huwa naenda kutia nyimbo, naenda kuingiza studio moja kwa moja ya.
Okay, nyimbo ya Nasema Nawe ni moja ya kazi ambazo Khadija uliwahi kufanya. Sisi tunafikiri ili kusogeza, sijui kwa upande wako, hebu tuambie kwa mapana ilikuwaje, kuna ugumu gani ulipata wakati mko studio mnatengeneza, wakati unapokea simu ya Diamond, bwana mama, hebu tufanye kitu kama hiki hivyo.
Ile nasema nawe siku nyingi tuliwahi kwenda kwenye fiesta, ilikuwa ile, si ilikuwa fiesta, ilikuwa nini, Iringa. Diamond akaniambia mama, mimi na kazi nataka tufanye na wewe. Fiesta nini mambo ya Iringa, sijui walikuwa na ile tamasha lao sijui vile ya mduara. Nikamwambia sawa. Baadaye nikasikia kama imevuja, kaimba mwenyewe Diamond peke yake. Baadaye akanipigia, mama, ile nyimbo yangu wameivujisha, lakini nataka twende tuingie studio tena mimi na wewe. Nikamwambia sawa. Siku akanipigia simu, mama njoo THT. Nikaenda THT pale nikaikuta nyimbo, akaniambia basi mama, ingiza vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nikaingiza kwa ujuzi wako, nikaingiza maneno yale, nikaingiza ghani zile. Basi haikunipa ugumu wowote
Na kwa upande wako wewe naweza kusema kwamba ni kazi ambayo ilikupa ukubwa zaidi, si ndio?
sana, kwa sababu baada ya kufanya kazi ile mimi niliingia katika mashindano yale tunzo. Nakumbuka kulikuwa na tunzo kubwa, na mimi nikaingia katika wanawake wa Afrika Mashariki, ingawa sikupata tunzo, lakini jina langu lilitajwa kwa nominated, nimeingia.
Nzuri. Lakini tunaona kwamba yani wapenzi wa Khadija Kopa wanasema Khadija anaonekana yeye ni mpenzi sana wa Diamond, hajaonekana akifanya kazi kama kina Alikiba na watu wengine. Hapa katikati kuna nini?
Hawajaniita. Mimi Diamond ndo ananiita. Labda yeye ndo ananiamini zaidi. Hawajaniita. Mimi nishafanya kazi na watu wengi. Chidi Benz nishafanya naye kazi wakati huo. Na hivi karibuni nimeingia studio na Dogo Janja. Na Na wako wasanii wengine wadogo wadogo nishaingia nao studio. Mimi anayeniita anapenda kufanya kazi na mimi wala sina tabu.
Labda una utimu like timu Alikiba bana, Hadija yuko tayari kashachagua side B, yani mimi ni Diamond, huyu siwezi kufanya.
Hapana. Mimi wasanii wote ni watu wangu wote. Sina utimu. Kwenye sanaa sina utimu. Mimi hii ni kazi yangu. Haja yangu ni maslahi na haja yangu ni promotion zaidi. Kwa hiyo hata Kiba akiniita nafanya naye, akiniita nani nafanya naye, yoyote atakayeniita nafanya naye, sina tabu.
Uwepo wa media sasa hivi kwa wingi umeongeza kidogo, si sana kama ulivyosema mwanzo, kuna Wasafi, East Africa, Clouds na media nyingine, lakini tu ni kwamba hawana vipindi vingi vya taarab ili kusogeza mziki wa taarab mbele. Labda unaweza kuwashauri nini waongozi wa media wafanye ili kukuza mziki wa taarab?
Nawashauri tu kama taarabu nayo itembee kama zinavyotembea nyimbo za Bongo Flava kwenye maradio. Isiwe tena taarabu, kipindi cha taarabu kinapigwa, nyimbo zake tatu tu zimekwisha, kwa sababu kwa nyimbo kwenye kipindi tu peke yake kwa nyimbo tatu, wale wasanii wengine wadogo wadogo wanakuwa hawapati nafasi ya kusikilikana. Lakini kama nyimbo zitakuwa zinatembea kwa kutwa nzima, na huku mmepiga Bongo Flava tatu, tuseme na taarabu tatu, sijui na nini tatu, na hip hop tatu, singeli tatu, inakuwa kidogo inasaidia na sisi watu wakatusikia. Ukisikilikana ndo unapohitajika, watu ndo wanapokuita, wakapata watu, wakapata show na jina ndo linapokuwa.
Kweli na tunaona tasnia ya mziki imeshikiliwa na BASATA, si ndio? Na uongozi wa Harrison Mwakyembe mwenyewe kabisa. Labda una jambo unaomba kushauri kwenye sekta ya habari na ambayo imeshikilia mziki wenu, labda ili kukuza tu mziki kwa ujumla, sio taarab bila mziki kwa ujumla, labda kama maoni au dukuduku au kwa kitabu kipendi wakina Harrison wanavitengeneza lakini si vizuri, ili kusogeza mziki wa Tanzania mbele, unawashauri labda wafanye vitu kadhaa ili wasogeze hivyo vitu mbele.
Kama mfano wa BASATA, mimi yani ninachoomba kusimamia tu muziki wetu, kwa sababu mtu kama mimi nina nyimbo nyingi sana. Nadhani kama ningekuwa kwenye nchi nyingine nisingekuwa maskini kwa sababu ya nyimbo zangu, lakini kwa sababu hakuna utaratibu mzuri katika nchi yetu, kwa hiyo siwezi kufaidika. Na kwa mimi mwenyewe peke yangu siwezi, hicho kitu sikiwezi. Lazima kuwe na sheria ambazo zinasimamia. Watu wanasema kuna mirahaba, sijui kuna nini nini. Maisha yote mimi hapa mirahaba COSOTA sijui nini sijawahi kupata. Ndio kwanza mwaka huu niliona ajabu, mwezi sijui wangapi COSOTA wakaniambia kuna mirahaba wamenitilia kwenye akaunti yangu. Yani ndio kwa, yani niliona kitu cha ajabu sana. Lakini watu nasikia wanapata mirahaba, nini ya nini. Lakini sisi wengine hatufaidiki na hivyo. Afadhali midundo, sijui ni midundo, nilijiandikisha midundo wakati fulani. Wao angalau kila baada ya muda hunipigia simu, kuna pesa zako, angalau unapata japo kidogo, lakini unapata. Kuna watu wa ringtone wale ambao wamechukua nyimbo zetu. Siku za mwanzo wakawa wanatupa pesa vizuri kama Spice. Sasa hivi hata waliko hatuwajui, pesa zetu hatujui zinaenda wapi, nyimbo zetu sio wanatumiaje. Yaani ni hivyo. Kwa hiyo hatufaidiki. Kwa hiyo nawaomba serikali pamoja na wizara itengeneze utaratibu mzuri ambao sisi wasanii tuweze kufaidika na kazi zetu.
Ya, vizuri, umeongea vitu vingi sana hapo. To the next one pia labda kuna mziki wa singeli sasa hivi pia upo Tanzania, watu wanaupenda, labda ushawahi kufikiria kufanya singeli Hadija?
Mimi kufanya mimi mwenyewe tu singeli sijafikiria, ila kuna watu huwa wananishirikisha singeli, kama mzee wa Box alinishirikisha singeli yake. Alafu sasa hivi kuna kijana mmoja naye alinitumia singeli, wale msanii wa Moko ni walitaka nende nikashiriki nikaimbe naye, lakini mimi mwenyewe hasa kufanya singeli sijafikiria.
Tunafurahi pia kusikia hayo mengi kutoka kwako, lakini pia kuna mashabiki zako na kuangalia, unaweza ukawaambia chochote labda about mwaka unaenda kuisha huu, labda waone nyimbo yako peke yako tu Hadija na vitu kama hivyo.
Mashabiki zangu sina hata la kuambia kwa sababu na corona hii sasa hivi. Kwa kusema kweli nimerudi nyuma sana. Tulitaka kufanya video, nilikuwa naitangaza kila siku, lakini tukafanya video na mtu fulani hivi akachukua pesa zetu na video yetu ikawa haikufikia mwisho, akawa hapatikani huyo director wa video alotufanyia. Kwa hiyo ikabidi nifanye tena video tena. Bahati mbaya imeingia corona, kwa Kwa sikupata tena kufanya video ya nyimbo zangu zile tano ambazo sijazifanya video. Na nilitaka nitoe nyimbo zangu mpya, lakini sasa hivi hatuwezi kukaa pamoja na wasanii tukafanya mazoezi, haturuhusiwi. Kwa hiyo nimerudi nyuma sana kusema kweli, na lakini Mwenyezi Mungu akijalia hili janga lilikuwa limeisha, nitatoa nyimbo zangu mpya tatu kwa pamoja, nitatoa nyimbo tatu kwa pamoja.
Hiyo unataka kusema kwamba baada ya hizi changamoto za kutokea director unampa hela naondoka nazo, unampigia simu hapatikani, ndo zilizo kurudisha nyuma?
Maana video yangu sasa hivi ingekuwa inaonekana. Yeah.
Hujafanya harakati za kumtafuta sasa?
Sasa ikiwa mtu kama unampigia simu umpati, na yule ambaye alikuletea huyo mtu wa kufanya nani video anakuambia nikimpigia simu simpati. Watu tumejaribu kila njia, unamtafutaje? Muda huo mimi sina muda huo tena naanza kumsaka na nitampata wapi?
Sawa, tuna fly alikuwa Khadija Kopa akatuambia mengi sana kuhusiana na muziki wake na mengine mengi, messages mbalimbali kwa wasanii, kamuongelea mtoto wake Zuchu na vitu kama hivyo. So tu check YouTube, napatikana kama Planta Media. Mimi naitwa Wincer Wilson, ni follow Instagram na Twitter napatikana kwa hivyo. Unaweza pia tukaendelea kukatupia comment yako, ukazidi kukuza na kushare video na trending stories zote ambazo tunaendelea. Hii ilikuwa ni exclusive kubwa sana, Madam Khadija Kopa, hayo ndio kaongea. Shout kidogo leo. So karibu sana nikufahamishe mengi ambayo unapenda kuyafahamu na yale ambayo pia utataka kuyafahamu sana Khadija Kopa. Ni check Instagram, ni follow, napatikana kama Wincer Wilson WICCER, inakuwa kizazi sana. Then karibu tuingie ndani afu tujue mengi ambayo yametrend na ambayo yameendelea. Yeah.
Yule akiwa na uso mbaya, lakini umbo kajaliwa. Hata yule mwenye kubwa ziwa, Bwana ame mzimikia. Usinione mimi tipwa tipwa, Bwana ndani kanogewa. Siwezi kumkufuru Muumba alayumba dunia. Shukurani nyingi kwake Mola, mashallah kanipatia mimi. Jicho nikilinyanyua kopa, wenye choyo wanakodoa kodo, wenye wivu wajinyonge, na mimi na wako mali ya kodo. Akikwambia si kwa uso huo, mwambie si kwa kukomaa huko. Mwanamke umekomaa wewe, mwenzetu unacheza judo. Akikwambia si kwa umbo hilo, mwambie si kwa kisigino hicho. Mwanamke una kwato wewe, mwenzetu umekuwa beberu.
Wana Planta Media, on to the next one. Leo tuko na Malkia wa Mipasho Tanzania, Khadija Omar Kopa. Ataenda kutuambia mengi sana kuhusiana ambayo yanaendelea this town kwenye industry ya muziki wake na ambazo zinaendelea pia kuhusiana na mtoto wake Zuchu na vitu vingine vingi sana. Tutaenda kupigania story na tutaenda kutuambia yote hayo. Bana Khadija Kopa, heshima yako.
Naam. Niitikie jamaa, niambie heshima yako.
Shikamoo bana.
Marahaba.
Bana, tumeona tuje tupige story kidogo, tuongee kuhusiana na mambo ya hapa na pale machache kidogo kuhusiana na Tanzania ya muziki wa taarabu na vyote ambavyo vinaendelea kwenye taarabu.
Aha.
Khadija Kopa, kwanza tuanze kwanza, ulipokeaje issue ya Zuchu kwenda WCB?
Nimepokea vizuri kwa sababu Zuchu WCB kwa muda mrefu kabla hajasainiwa, nilimpeleka pale akafanywa interview, Diamond akampokea, kwa hiyo akawa anakwenda tu kabla hajasainiwa.
Kwa hiyo kwamba taarifa sawa, alikuwa anaenda, lakini uliwahi kutegemea labda atakuwa signed kabisa na atakuwa one of the member WCB?
Kwa sababu nilipompeleka kufanya interview Diamond akasema anafaa, lakini sasa huwezi kutegemea kama ndo ataweza kusainiwa na nini. Lakini alikuwa anakwenda akirudi, anakwenda akirudi, hatukujua kama wataweza kumsaini, lakini alisema anafaa, mwache mama hapa tuwe naye kwanza, azoee mazingira ya hapa, azoee na mimi nimzoee, nimtizame tabia zake na mambo yake. Kwa hiyo akakaa pale muda mrefu kama miaka 4 hivi na nusu kidogo. Kama hivyo.
Okay. Na tumeona mmefanya kazi na binti yako na kazi ambayo imeenda viral sana kwenye YouTube. Sasa hivi ina almost views 400,000 nenda 500,000 ya nyimbo yako na Zuchu. Labda idea ya kwanza ilianzia wapi na nini kilikuwa behind?
Wakati anataka kulaunch nyimbo zake, Diamond aliniita kule studio akasema, njoo mama, mimi nahisi kama siku ya kulaunch Zuhura mkitoa nyimbo wewe na yeye itakuwa kama ni kitu kizuri. Itakuwa tumetoa surprise moja kali sana. Kwa hiyo ile nyimbo idea ilikuwa hata haipo. Kwa hiyo akaja Mbosso, yeye Diamond mwenyewe na mimi nikakuweko pale Lavalava. Tukasema basi tutengeneze nyimbo hata kama mduara. Alikuweko Moko, tukamwambia Moko basi tengeneza beat moja ya kali. Alafu kila tujue kila mtu akiwa na mawazo atatoa tu tutengeneze nyimbo. Kwa mawazo yetu kila mtu akatoa kipande, akatoa huyu kipande, Simba, Mbosso, mimi, Lavalava. Tukaunganisha vile vipande tukarekodi. Tukakesha mpaka asubuhi, tukawa hatujaimaliza ile nyimbo. Ile siku ya kulaunch tuliimba nyimbo kipande tu, kama wewe uliona, hatukuimalizia. Baada ya kumaliza kulaunch pale ndo tukaenda usiku ile ule kwenda kuimalizia ili asubuhi yake ianze kutoka. Kwa hiyo tulitengeneza ile nyimbo tu ghafla studio siku moja tu.
Sawa, na nikurudishe nyuma kidogo. Zuchu ni mwaka gani uligundua na kipaji cha kuimba?
Tangu mdogo, tangu miaka 6, watoto wangu mimi takriban wote tangu wadogo wako wana vipaji. Kwa hiyo tangu mdogo, tangu miaka 6, lakini mimi huwa akiwa mtoto akiwa mdogo huwa sipendi awe anaimba imba, napenda ashughulikie shule zaidi. Kwa hiyo na yeye mwenyewe alikuwa na bidii kwenye shule, kwa hiyo nikampeleka private school akasoma. Baada hapo nikampeleka India akaenda akasoma miaka 3. Alivyorudi akasema, mimi bwana mama nataka kuimba kabla sijaenda kuchukua degree. Nataka niimbe nikitoka alafu baadaye nitachukua na degree. Akasema lakini kuimba nani, wakati ule ilipokuja mashindano ya Techno akaingia akapata nafasi ya 5 bora za Tanzania, akaenda pamoja na Nandy kule. Bahati mbaya kule akatokea mtu kama wa 9, akarudi. Alivyorudi kuna baadhi ya lebo alimuita kutaka kumsign. Lakini sasa uzuri wa mtu mwenyewe kasoma na amesomea mambo ya business, akaona kama zile lebo nani mikataba yao kwa upande wake akaona hairidhishi. Kwa hiyo akaamua kuacha mikataba ile. Kwa hiyo mimi akaniambia, mama, mimi kama unataka mimi Hasani, mimi nataka niimbe lakini nataka unipeleke kwa Diamond. Kwa kuwa namjua binti yangu ni mwimbaji mzuri na kwa sababu nyimbo nyingi zile unazoona kaziimba pale nyingi alikuwa ameanza kuzitengeneza mwenyewe, akawa anaingia ingia studio, anakwenda studio ya huku ya huku mwenyewe anaimba, anarekodi, anazieka na nini. Hiyo nikamwambia basi iko siku nitakupeleka. Siku hiyo kama bahati nikamchukua nikampeleka. Diamond akaniambia, mama mwache kwanza tumfanyie interview kwa sababu mimi anajua kuimba. Nikamwambia anaelekea. Sasa kama we mwenyewe utaona anakufaa okay, kama hakufai basi. Maana akasema mimi nataka mtu ambaye anajua kuimba na anajua kutunga, sitaki mtu mwimbaji wa kutungiwa. Nikamwambia yeye mwenyewe pia anatunga na akiwepo hapa atapata uzoefu zaidi. Basi akasema ngoja basi nimfanyie interview. Basi nikamwacha kule. Baada ya kufanya interview baadaye Diamond akanipigia akaniambia, mama anafahamu binti yako ana talent, kwa hiyo anafaa, kwa hiyo mwache awepo hapa. Nikamwambia sawa.
Na umeenda vizuri sana hapo. Labda kwa alipo sasa hivi Zuchu, unaona labda miaka 5 mbele, twende labda 2025, unahisi Zuchu utamwona wapi sasa? Sawa, kashaingia WCB, hasa tumpe muda labda miaka 5 mbele. Unafikiri Zuchu atakuwa wapi?
Atakuwa mbali kama Mwenyezi Mungu atamjalia hivi hivi, atakuwa mbali kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo kila kitu. Hatuwezi kujua, Mungu ndo anaipanga kila kitu, lakini kwa baraka zake na uwezo wake na kipaji alichokuwa nacho, inshallah Mungu ampe maisha marefu yenye afya na bado akiwa anaendelea hivi hivi atakuwa mbali zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe pia sasa hivi yuko mbali zaidi. Usione zile nyimbo tu zile alizotoa mwanzo tu, ana nyimbo nyingi nzuri nzuri zaidi za design tofauti. Kwa hiyo nadhani nahisi ataenda mbali zaidi.
Tunafurahi kusikia hilo pia. Tuje kwenye taarab. Unafikiri kwa nini media nyingi sana Tanzania hazipi promo mziki wa taarab kama zamani?
Hata sijui kwa sababu gani. Nadhani nashukuru wewe tofauti na watangazaji wengine. Na mtangazaji anakuambia mbona taarabu yenu imeshuka, hawaoni kama media nyingi hazipi promo taarabu. Lakini nashukuru wewe umeona kama media nyingi hazipi promo taarabu zaidi. Sijui kwa sababu gani. Nahisi labda wanahisi Bongo Flava ndo muziki wao zaidi. Lakini media nyingi haziipi promo taarab zaidi. Afadhali sasa hivi baadhi ya media kama Wasafi na Times kidogo mambo yamekuwa mazuri zaidi, lakini media nyingine inaweza kuwa kwa wiki kuna kipindi kimoja tena kina madakika. Kwa hiyo alafu mziki wa taarab haurun katika vipindi mbalimbali, hauendi kwenye kutwa nzima yale. Kuna kipindi hichi labda ipigwe japo nyimbo ya taarab, hamna, zinakwenda Bongo Flava zaidi.
Hili tatizo ambalo umelizungumzia kwamba nilivyokuelewa kwamba kuna idadi ya vipindi vichache sana vya taarab, hujawahi labda kukaa chini ukasema ngoja hivi niandae kipindi cha taarab nipeleke TV kwa uwezo wangu, najua nikipeleka media kitapokelewa na washabiki watapenda, labda ili kukuza na kuendeleza muziki wa taarab?
Sasa mimi mwimbaji nikianza mambo hayo nadhani naweza nikapoteza hata posti yangu hii ya uimbaji. Lakini nahisi labda pengine umaskini wa watu wa taarabu, kwa sababu watu wa taarabu kidogo kifedha wao wako chini. Watu wa Bongo Flava wengi wao wana watu ambao wanawakamata mkono, kwa hiyo wanatumia fedha, na jambo lolote asikwambie mtu, fedha ni muhimu sana kwa mambo ya promotion na vitu vingine vingine. Nahisi sisi kama tungekuwa tuko vizuri kifedha, hata kama media nyingine hazishiki shiki ile, lakini ungeonekana mziki kwa nguvu yetu, watu tungeandaa matamasha mbalimbali na vitu mbalimbali. Lakini nadhani bado hatujapata mtu wa kutukamata mkono wa kuweza kuisaidia hii tasnia isimame zaidi ya.
Khadija Kopa ni mkongwe sana kwenye muziki wa taarab, na ukiongelea muziki wa Tanzania kwa ujumla, kwenye ukichukua miziki yote ya Bongo Flava, Hip Hop na taarab, ukiwachukua wale wakongwe, Khadija Kopa lazima awepo. Hivi unaweza kutuambia Planta Media ni kipindi gani na mwaka gani uliamua kuingia rasmi kwenye muziki kabla tujakuona yeye? Maana mimi namjua Khadija Kopa leo, lakini miaka hiyo nyuma sijui ilikuwaje. Tuambie kidogo kwa marefu zaidi.
Mimi nimeanza muziki tangu mdogo sana, tangu niko shule. Nilikuwa napenda sana kuimba. Kwa hiyo nilikuwa na kwenye vikundi vya ngoma na vikundi vya kwaya. Nilikuwa nikiwaimbia viongozi, marais, takriban marais wa Zanzibar wote wananijua, sababu nilikuwa na perform sana kwenye function hizi za viongozi. Kwa hiyo ndio maana nakwambia mimi hapa nataka kufanya miaka 30 ya tangu nimeanza kuimba, lakini hata miaka 30 tangu nimeanza kuimba ni kidogo sana. Ila labda miaka 30 tangu nimeanza kuingia kwenye hizi group ambazo zinaanza kujulikana. Kwa mimi nimeanza kuimba tangu yuko mdogo mdogo sana. Lakini kuimba rasmi ni kwenye klabu za taarab na nini nimeanza 1990 Zanzibar kwenye kikundi cha Culture Musical Club.
Zamani muziki wa taarab ulikuwa ukienda unaenda na vijembe vijembe na nini na nini, ukawa unafanyaga. Ulivyojuaga kile kitu ndo ulihisi ile ndo njia ya kutoboa kwenye taarab?
Oh, hamna. Unajua muziki wa taarabu uko kila aina. Kuna wa vijembe, kuna mapenzi makali, kuna mapenzi ya kawaida, mapenzi baridi wanasema, kuna mambo ya Mungu, nyimbo za mambo ya Mungu. Oh, mimi tangu nimeanza kuimba nyimbo za mapenzi mapenzi, lakini mapenzi ya makali makali na mipasho mipasho. Sasa watunzi wangu wakaniambia, wewe bwana umeelekea kwenye nyimbo hizi sana. Ila mimi mwenyewe hasa ni mpenzi sana wa nyimbo za mapenzi zile line line. Lakini sasa watu zile, bwana imba nyimbo hizi, nyimbo hizi tu, unajua na mtu unajitazama kule unakoelekea. Ukiona hii ndio washabiki wangu wanapenda hivi zaidi, kwa ndio maana nikaendelea na kunanilia muziki huu zaidi.
Hivi nyuma ya makubaliano ya kikazi, labda kwa sababu Diamond sasa hivi anamiliki mtoto wako kikazi, nyuma ya uhusiano huu labda kuna undugu ambao uko kati yako na Diamond?
Sina undugu, kulikuwa tuna umama tu wa kawaida. Mwenyewe alikuwa ananipenda sana Diamond. Alikuwa ananiambia, mama, mimi kuimba kwangu hasa nilianzia kuimba kwa sababu ya mwanao, nilikuwa nampenda sana na shabiki yangu mkubwa. Kwa hiyo mimi kuimba kwangu, anasema Diamond, nilianzia kujifundisha kwa nyimbo Nipepee ya marehemu Omari.
Ndio mwanzo wangu wa kuanza kujifundisha. Kwa hiyo nahisi ile imani yake ikajengeka sana kwangu mimi. Kwa alikuwa anampenda sana marehemu Omari. Kwa hiyo akawa mara nyingi akawa na tangu alivyoanza kujulikana akiwa na vitu vyake, functions zake, ananiita. Ananiambia, mama, mimi napenda sana nyimbo zako, napenda sana nyimbo za marehemu Omari. Kwa hiyo tulikuwa na umama ule wa mahusiano kama msanii na msanii.
Labda ushai kufikiria kuandaa kikundi cha taarab kwa kipindi hiki?
Mimi ninacho kikundi kinaitwa Ogopa Kopa. Ukiniona na perform kwenye mastage na nini, nakuwa na perform na group yangu hiyo.
Anzisha mwaka gani labda?
Ilikuwa mwaka gani unaona? 2014 mwezi wa 7.
7. Na sasa hivi alafu pia tukiangalia kwenye tunaona nyimbo zako kadhaa zimepostiwa kwenye YouTube channel za watu wengine, hatujuagi shida ni nini. Una nyimbo nyingi, tukitafuta kwenye YouTube tunaona zimepostiwa lakini kwenye YouTube nyingine. Sasa sijui hapo kuna shida gani.
Hiyo yote ndio utaratibu wetu wa Tanzania, si unajua. Mimi ninayo YouTube yangu ambayo ina mtu anaisimamia. Lakini sielewi nini, kwa sababu unajua watu tena Tanzania kwa sababu hatuna utaratibu mzuri. Kwa hiyo kila mtu anaweza kutumia haki ya mtu kwa ajili ya
Na kuna nyimbo nimesahau jina, nafikiri ni na Marijani Rajab kama nitakuwa sikosei. Ina views kama 300,000 hivi. Haipo kwenye YouTube channel yako. Ipo tu ya mtu mwingine, si imeandikwa si tune nini, sikuwa makini sana. Labda ndio hiyo account yako.
Ndio, sidhani, sijui, manake sina hakika kusema kweli.
Unafikiri wakati unasikia Mzee Yusuf anarudi kwenye taarab, unafikiri itasaidia chochote kukuza au kuongeza thamani ya taarab Tanzania?
Mimi sijasikia kama Mzee Yusuf anarudi kwenye taarabu.
Skendo ambazo zinaendelea actually, the time ulivyosikia hizo skendo kwenye mitandao huko, labda sema hii bana, hii haitowezekana.
Ni skendo tu kwa kusema kweli, sidhani kama Mzee Yusuf anaweza kurudi kwenye muziki. Muziki huu sidhani. Lakini kama nilivyokuambia, kusaidia muziki huu ni pesa na kuwa na watu wenye msaada pamoja na media. Sababu mimi group yangu sifanyi kama vile alivyokuwa akifanya Mzee Jahazi, kwa anaandaa mashow mbalimbali ile nini. Mimi group yangu nakodiwa, naenda na group naimba, nakodiwa, naenda na group naimba, siandai mashow na kwa kukodiwa nakodiwa sana. Kwenda Mombasa, kwenda wapi wapi, ndio hivyo. Kwa hiyo nadhani kurudi kwa muziki huo ni watu kuingiza pesa katika muziki huu. Muziki huu watu wakiingiza pesa utarudi tu. Sababu muziki wa taarabu ni bado mzuri na unapendwa mpaka leo. Ila sisi wasanii wa taarabu ndio tumekata tamaa. Wasanii wamekata tamaa. Matokeo yake wanaenda kupiga muziki huu baa kiingilio bia. Hiyo tena imezidi kupoteza ya.
Siku nilipita maeneo ya Mwananyamala nikakuta kituo pale kinaitwa Khadija Kopa. Sijui kama ushakupita maeneo yale.
Mimi nilikuwa nikikaa kule kule Mwananyamala. Kuna Mwananyamala kwa Kopa kwa zamani kule mbele, lakini mimi nilikuwa nakaa hapa katikati karibu na sokoni pia napo pakaitwa kwa Kopa, kwa Kopa kwa sababu mimi nilikuwa nakaa pale.
Unajua, naweza nikasema ni moja ya wasanii wachache ambao wamepewa thamani na Watanzania hadi mkapewa kituo like kama hicho, kinazidi kuongeza thamani ya ukubwa wako. Wewe ni mtu mkubwa sana, Watanzania wanakupenda. Ulishawahi kufikiria labda kufanya kitu kurudisha thamani kwa Watanzania, labda chochote kile ambacho mimi watu wananipenda, wananielewa, wamenifanya nifike hapa, nisomeshe wanangu nje, nizidi kuwepo na nini? Uliwahi kufikiria kufanya returning back chochote kwa Watanzania?
Ndio hivyo nataka nifanye miaka yangu 30 tangu nimeanza hii kazi ili Watanzania wanione jinsi nilikotokezea mpaka hapa nilipofikia, mafanikio yangu. Kwa kusema kweli, mafanikio sio kama sijapata mafanikio. Mafanikio nimepata sana kwa kazi yangu hii, lakini sema familia na watoto, na ukiwa peke yako unasomesha na nini na kama hivyo, unajua mtoto kumsomesha mpaka nje ya nchi kwa kazi hii hii ya muziki siwezi kufanya, sina kazi nyingine wala sina msaidizi wao. Kwa hiyo nadhani pesa nyingi nimemaliza kwa ajili ya watoto wangu.
Lakini kama ningelikuwa nimesema nijijenge, nadhani hata nyumba ya ghorofa ningekuwa nishakuwa nayo. Lakini sasa nimejenga zaidi kwa kuwasomesha wale ambao walipenda kusoma. Maana ninayo Zuhura na mtoto wa marehemu Omari wa kike na vile vile wote wanasoma, na sasa hivi naendeleza tena, nawaendeleza na hawa wajukuu zangu wanasoma nao pia private school. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini thamani yangu nataka niwarudishie Watanzania miaka 30 hiyo ambayo nilitaka kufanya wakati ule marehemu Ruge alipokuwa hai. Lakini bahati mbaya marehemu Ruge akafariki, na sasa hivi nimekuwa na mpangilio mwingine, tumezungumza na Diamond ili tuandae hichi kitu, lakini ndio bahati mbaya imeingia mambo ya corona. Kwa hiyo tunasubiri hili janga Mwenyezi Mungu aliepushe mbali, likimalizika nadhani mambo mengine yatafuata baadaye.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa kipindi hiki ambacho Tanzania na haha na dunia nzima kuhusiana na janga la corona, kwa upande wako limeathiri, ilibidi uandae show lakini imefeli kwa sababu ya corona, si ndio? Au kuna kingine ambacho labda kimetokea kimeathiri kwa sababu ya corona kwenye muziki wako?
Tumeathirika sana kwa sababu unajua sasa hivi hatufanyi kazi, tuko nyumbani tu. Kama mimi sitoki, siendi popote kwa sababu sina kazi nyingine. Kazi yangu mimi ni muziki, na nilikuwa nishakodiwa sehemu mbalimbali. Ilikuwa bado watu kutuma pesa na kwenda kufanya kazi, lakini bahati mbaya ilipoingia matatizo haya ndio tumekaa tumeathirika sana. Tumekuwa hatuna hela, hela ya shida. Unajua ndio hivyo, tumeathirika sana sana sana.
Show ambayo unaenda kuandaa ya miaka 30 ya Khadija Kopa, si ndio? Itafanyika wapi? Labda umepanga au itakuwaje? Kiingilio kinakuwaje na utaratibu mwingine?
Mipangilio ndio hivyo, haikuwahi kumalizika, hatukuwahi kukaa na tukaona madamu ishaingia mambo ya corona hatuwezi kufanya chochote, kwanza tukae tutulie mpaka tutakapokuwa tayari, tutajulisha tunafanyaje, itafanyika wapi na mipangilio yake itakuwa wapi.
Kitu gani ambacho hukipendi Khadija Kopa kwenye tasnia ya muziki kwa sasa kwa wasanii? Yaani labda kuna tabia wasanii wanazifanya zinakuchukiza, hii bana, hii mbaya, hii sio nzuri. Kipi labda ambacho unaweza kutuambia?
Kwa wasanii wa taarabu si? Mimi sipendi tabia ya kutokupendana. Wasanii wengi hawapendani, na hasa wa taarabu hawapendani kabisa, hawaungani mkono, hawapeani company. Yaani hicho kitu hakileti picha nzuri kwa wasanii. Kwa hiyo mimi sipendi. Ushirikiano ndio kitu kikubwa sana, sababu tunataka hizi tasnia zetu tuzisimamishe, tupate wasanii wengi ambao wanaweza kutuwakilisha sehemu nyingi nje ya nchi, kitaifa na kimataifa zaidi. Kwa hiyo tukiwa na ushirikiano mkubwa tunaweza tukafika mbali zaidi, kwa sababu Watanzania kuna vipaji.
Fikiri pia msiba wa Mariam Ruge uliathiri career yako ya taarab au sanaa yako kwa ujumla?
Nilirudi nyuma kidogo kwa sababu ndo marehemu Ruge tulikuwa tumeshaamua kupanga miaka 30 ile, na alikuwa siku hiyo mwenyewe alikusudia siku nitofanya show ya miaka 30 anifungulie na brand yangu mimi mwenyewe ambayo nitakuwa naishughulikia, lakini ndo haikuwa. Kwa hiyo nimerudi nyuma, maana pengine ningekuwa na brand yangu inaendelea sasa hivi na biashara yangu ambayo imenishika naendelea, pengine ningekuwa mtu mwingine, ningekuwa mwimbaji mwenye uwezo pengine.
Khadija Kopa, umekuwa ni mtu mkubwa sana kama nilivyosema before, wananchi wanakupenda, Tanzania wanakupenda, watu wanakufuatilia na tunazidi kushangaa kwa nini kwenye game una sustain haushuki. Sija kusikia bana Khadija amefulia, Khadija akashuka, ka drop, hatuja kusikia, always unazidi kupanda. Nini siri ya maisha yako kwenye mziki? Labda kwa nini wewe unazidi kuwa juu siku zote tangu sisi tunakufahamu, mimi tangu nakuwa yani mpaka hapa na kwa mwandishi wa habari mpaka leo na sijawahi kusikia kama umeshuka.
Mimi mwenyewe pia najithamini alafu najiamini. Kujiamini ni kitu kikubwa sana. Najithamini na najiamini, na alafu wakati mwingine natumia pesa zangu mwenyewe binafsi kwa ajili ya kujitengeneza. Hicho ndio kinachonisaidia. Wasanii wengi hawapendi kutumia pesa zao kwa ajili ya kutengeneza. Nafikiria atatokezea mtu kwa wakati huu amtengeneze. Wasanii wengi wa taarabu wamezoea viongozi wa bendi ndio wasimamie, wao watengeneze nyimbo, waingie studio, watangazwe, wafanywe promotion. Hii ndio iliyofanya wasanii wengi wa taarabu wakawa hawako juu mpaka leo. Hasa mimi nilikuwa sikutegemea hivyo. Mimi baada ya kuni TOT na Captain Komba pamoja na TOT wenyewe, baada ya kunitangaza wakanipa nafasi, Wakanisimamisha, nikaanza kusimama kwa miguu yangu, kujitahidi kutengeneza nyimbo zangu, nikatoa pesa zangu, nikafanya hichi na hichi. Hicho ndio kilichonijenga. Lakini wasanii wengi wanakamatwa, wanasimama, wanajulikana, lakini wakipata pesa hawezi kujitengeneza. Anamsubiri atengenezewe shairi, apelekwe studio, atangazwe, afanywe promotion. Hilo ndio jambo kubwa sana lililofanya wasanii wengi wakaanguka. Sasa mimi nasimama kwa miguu yangu mara nyingi. Kwa hiyo kusimama kwa miguu yangu na jitihada zangu, ndio maana wasanii wengi wananiona na kuniita kunishirikisha kwenye kazi zao na nini, na ndio maana unaona bado mpaka leo bado nipo juu.
Kuna nyimbo umefanya katikati hapa na Bright, ulikuwa na kina Kalen, ni one of best project ambazo uliwahi kufanya 2019 2020. Labda story behind before ile nyimbo ilikuwaje?
Nani Bright tu alinipigia simu, mama, na nyimbo yangu nataka the studio kanisaidia. Nikamwambia sawa. Nikaenda studio nikaingiza, basi. Na siku akaniambia mama, tunataka tukafanye video, tukafanya video. Haina, hakuna story yoyote, maana nyimbo kama zile mimi huwa naenda kutia nyimbo, naenda kuingiza studio moja kwa moja ya.
Okay, nyimbo ya Nasema Nawe ni moja ya kazi ambazo Hadija uliwahi kufanya. Sisi tunafikiri ili kusogeza, sijui kwa upande wako, hebu tuambie kwa mapana ilikuwaje, kuna ugumu gani ulipata wakati mko studio mnatengeneza, wakati unapokea simu ya Diamond, bwana mama, hebu tufanye kitu kama hiki hivyo.
Ile nasema nawe siku nyingi tuliwahi kwenda kwenye fiesta, ilikuwa ile sio, ilikuwa fiesta, ilikuwa nini Iringa. Diamond akaniambia mama, mimi na kazi nataka tufanye na wewe. Ni fiesta nini mambo ya Iringa, sijui walikuwa na ile tamasha lao sijui vile ya mduara. Nikamwambia sawa. Baadaye nikasikia kama imevuja, kaimba mwenyewe Diamond peke yake. Baadaye akanipigia, mama, ile nyimbo yangu wameivujisha, lakini nataka twende tuingie studio tena mimi na wewe. Nikamwambia sawa. Siku akanipigia simu, mama njoo THT. Nikaenda THT pale nikaikuta nyimbo, akaniambia basi mama, ingiza vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nikaingiza kwa ujuzi wako, nikaingiza maneno yale, nikaingiza ghani zile. Basi haikunipa ugumu wote
Na kwa upande wako wewe naweza kusema kwamba ni kazi ambayo ilikupa ukubwa zaidi, si ndio?
sana, kwa sababu baada ya kufanya kazi ile mimi niliingia katika mashindano yale tunzo. Nakumbuka kulikuwa na tunzo kubwa, na mimi nikaingia katika wanawake wa Afrika Mashariki, ingawa sikupata tunzo, lakini jina langu lilitajwa kwa nominated, nimeingia.
Nzuri. Lakini tunaona kwamba yani wapenzi wa Khadija Kopa wanasema Hadija anaonekana yeye ni mpenzi sana wa Diamond, hajaonekana akifanya kazi kama kina Alikiba na watu wengine. Hapa katikati kuna nini?
Hawajaniita. Mimi Diamond ndo ananiita. Labda yeye ndo ananiamini zaidi. Hawajaniita. Mimi nishafanya kazi na watu wengi. Chidi Benz nishafanya naye kazi wakati huo. Na hivi karibuni nimeingia studio na Dogo Janja. Na wako wasanii wengine wadogo wadogo nishaingia nao studio. Mimi anayeniita anapenda kufanya kazi na mimi, wala sina tabu.
Labda una utimu like timu Alikiba bana, Hadija yuko tayari kashachagua side B, yani mimi ni Diamond, huyu siwezi kufanya.
Hapana. Mimi wasanii wote ni watu wangu wote. Sina utimu. Kwenye sanaa sina utimu. Mimi hii ni kazi yangu. Haja yangu ni maslahi na haja yangu ni promotion zaidi. Kwa hiyo hata Kiba akiniita nafanya naye, akiniita nani nafanya naye, yoyote atakayeniita nafanya naye, sina tabu.
Uwepo wa media sasa hivi kwa wingi umeongeza kidogo, si sana kama ulivyosema mwanzo, kuna Wasafi, East Africa, Clouds na media nyingine, lakini tu ni kwamba hawana vipindi vingi vya taarab ili kusogeza mziki wa taarab mbele. Labda unaweza kuwashauri nini waongozi wa media wafanye ili kukuza mziki wa taarab?
Nawashauri tu kama taarabu nayo itembee kama zinavyotembea nyimbo za Bongo Flava kwenye maradio. Isiwe tena taarabu, kipindi cha taarabu kinapigwa nyimbo zake tatu tu zimekwisha, kwa sababu kwa nyimbo kwenye kipindi tu peke yake kwa nyimbo tatu, wale wasanii wengine wadogo wadogo wanakuwa hawapati nafasi ya kusikilikana. Lakini kama nyimbo zitakuwa zinatembea kwa kutwa nzima, na huku mmepiga Bongo Flava tatu, tuseme na taarabu tatu, sijui na nini tatu, na hip hop tatu, singeli tatu, inakuwa kidogo inasaidia na sisi watu wakatusikia. Ukisikilikana ndo unapohitajika, watu ndo wanapokuita, Wakapata watu, wakapata show na jina ndio linapokuwa.
Kweli, na tunaona tasnia ya muziki imeshikiliwa na BASATA, si ndio? Na uongozi wa Harrison Mwakyembe mwenyewe kabisa. Labda una jambo unaomba kushauri kwenye sekta ya habari na ambayo imeshikilia muziki wenu, labda ili kukuza tu muziki kwa ujumla, sio taarab bila muziki kwa ujumla, labda kama maoni au dukuduku au kwa kitabu kipendi wakina Harrison wanavitengeneza lakini si vizuri, ili kusogeza muziki wa Tanzania mbele, unawashauri labda wafanye vitu kadhaa ili wasogeze hivyo vitu mbele.
Kama mfano wa BASATA, mimi yani ninachoomba kusimamia tu muziki wetu, kwa sababu mtu kama mimi nina nyimbo nyingi sana. Nadhani kama ningekuwa kwenye nchi nyingine nisingekuwa maskini kwa sababu ya nyimbo zangu, lakini kwa sababu hakuna utaratibu mzuri katika nchi yetu, kwa hiyo siwezi kufaidika. Na kwa mimi mwenyewe peke yangu siwezi, hicho kitu sikiwezi. Lazima kuwe na sheria ambazo zinasimamia. Watu wanasema kuna mirahaba, sijui kuna nini nini. Maisha yote mimi hapa mirahaba COSOTA sijui nini sijawahi kupata. Ndio kwanza mwaka huu niliona ajabu, mwezi sijui wangapi COSOTA wakaniambia kuna mirahaba wamenitilia kwenye akaunti yangu. Yani ndio kwa, yani niliona kitu cha ajabu sana. Lakini watu nasikia wanapata mirahaba, nini ya nini. Lakini sisi wengine hatufaidiki na hivyo. Afadhali midundo, sijui ni midundo, nilijiandikisha midundo wakati fulani. Wao angalau kila baada ya muda hunipigia simu, kuna pesa zako, ngapi unapata japo kidogo, lakini unapata. Kuna watu wa ringtone wale ambao wamechukua nyimbo zetu. Siku za mwanzo wakawa wanatupa pesa vizuri kama Spice. Sasa hivi hata waliko hatuwajui, pesa zetu hatujui zinaenda wapi, nyimbo zetu sio wanatumiaje. Yaani ni hivyo. Kwa hiyo hatufaidiki. Kwa hiyo nawaomba serikali pamoja na wizara itengeneze utaratibu mzuri ambao sisi wasanii tuweze kufaidika na kazi zetu.
Ya, vizuri, umeongea vitu vingi sana hapo. To the next one pia labda kuna muziki wa singeli sasa hivi pia upo Tanzania, watu wanaupenda, labda ushawahi kufikiria kufanya singeli Khadija?
Mimi kufanya mimi mwenyewe tu singeli sijafikiria, ila kuna watu huwa wananishirikisha singeli, kama mzee wa Box alinishirikisha singeli yake. Alafu sasa hivi kuna kijana mmoja naye alinitumia singeli, wale msanii wa Moko ni walitaka nende nikashiriki nikaimbe naye, lakini mimi mwenyewe hasa kufanya singeli sijafikiria.
Tunafurahi pia kusikia hayo mengi kutoka kwako, lakini pia kuna mashabiki zako na kuangalia, unaweza kuambia chochote labda about mwaka unaenda kuisha au labda waone nyimbo yako peke yako tu Khadija na vitu kama hivyo.
Mashabiki zangu sina hata la kuambia kwa sababu na corona hii sasa hivi. Kwa kusema kweli nimerudi nyuma sana. Tutaka kufanya video, nilikuwa naitangaza kila siku, lakini tukafanya video na mtu fulani hivi akachukua pesa zetu na video yetu ikawa haikufikia mwisho, akawa hapatikani huyo director wa video alotufanyia. Kwa hiyo ikabidi nifanye tena video tena. Bahati mbaya imeingia corona, kwa hiyo sikupata tena kufanya video ya nyimbo zangu zile 5 ambazo sijazifanya video, na nilitaka nitoe nyimbo zangu mpya, lakini sasa hivi hatuwezi kukaa pamoja na wasanii tukafanya mazoezi, haturuhusiwi. Kwa hiyo nimerudi nyuma sana kusema kweli, na lakini Mwenyezi Mungu akijalia hili janga lilikuwa limeisha, nitatoa nyimbo zangu mpya 3 kwa pamoja, nitatoa nyimbo 3 kwa pamoja.
Hiyo unataka kusema kwamba baada ya hizi changamoto za kutokea director unampa hela anaondoka nazo, unampigia simu hapatikani, ndo zilizo kurudisha nyuma?
Maana video yangu sasa hivi ingekuwa inaonekana. Yeah.
Hujafanya harakati za kumtafuta sasa?
Sasa ikiwa mtu kama unampigia simu umpati, na yule ambaye alikuletea huyo mtu wa kufanya nani video anakuambia nikimpigia simu simpati. Watu tumejaribu kila njia, unamtafutaje? Muda huo mimi sina muda huo tena naanza kumsaka na nitampata wapi?
Sawa, tuna fly. Alikuwa Khadija Kopa akatuambia mengi sana kuhusiana na muziki wake na mengine mengi, messages mbalimbali kwa wasanii, kamuongelea mtoto wake Zuchu na vitu kama hivyo. So tu check YouTube, napatikana kama Planta Media. Mimi naitwa Winsa Wilson, ni follow Instagram na Twitter, napatikana kwa hivyo. Unaweza pia tukaendelea kukatupia comment yako, ukazidi kukuza na kushare Video na trending stories zote ambazo tunaendelea. Hii ilikuwa ni exclusive kubwa sana, Madam Khadija Kopa. Hayo ndio kaongea. Shout out.